Job. Dicon Bethwell Job. Tutazoea Father. Tutazoea tu. Huyu ni mtoto wetu binafsi kama Cathedral. Tupige makofi. Atakuwa moja kati ya wale ambao watakuwa mapadri. Leo amevaa hivi. Tarehe 21 mwezi huu atavaa kama Father Joseph Muchiri. Mnaonaje Wakristo? Huyu si ni wetu sana? Sasa nimesimama hapa kama mama kuwaomba sisi wote siku ya tarehe 21 twende shrine. Tutaenda? Utaenda? Lazima huyu mtoto wetu, huyu ni wetu personal. Huyu ni wetu personal. Na Bethwell, Deacon Bethwell, Father nitazoea tu. Deacon Bethwell atakuwa padri wetu baada ya miaka 13. Tumekuwa na mapadri kutoka hapa parokia yetu ya Cathedral, mapadri wanne. Yule ambaye tulikuwa na yeye latest sasa ni miaka 13 ambayo imepita, naye ni Father Marube ambaye ni parish priest wa Elburgon. Sasa huyu wetu amekuja baada ya 13 years. Si ni sherehe itakuwa kubwa? Naomba Wakristo wote tuende shrine ili tuweze kuinua dikoni wetu, tumzungushe huko kwa Mama Maria, turudi na yeye hapa tukimbeba juu kwa juu, si ndio? Kwa sababu hiyo ni miaka mingi amesoma. Hey, amesoma miaka mingi. Deacon, asante. Hiyo miaka ni mingi. Mimi nimekuwa mwalimu wake. Mimi nilimfundisha kuanzia standard 1 mpaka class 8. Kwa hivyo mimi namjua sana. Na pia brother yake yule ambaye anaitwa Amos yuko seminary, nilimfundisha tena kuanzia class 1 mpaka class 8. Na yeye nilikuwa namfundisha CRE. Ndiko nilikuwa nakufunza nini?
CRE.
Sasa tuje tusherehekee na mtoto wetu huyu siku hiyo ya tarehe 21, tuje sisi wote. Nauli ya kwenda kule shrine tunalipa shilingi 500 kama kawaida, kwenda na kurudi. Tujiandikishe. Akina mama natarajia kuwaona wote. Tuende sisi wote huko. Wanaume najua CMA pia na wao wamejitayarisha, vikundi vyote vimejitayarisha. Twende siku hiyo, tuwe na siku njema, tumfurahie, tumlete hapa. Jumapili ambaye itakuwa tarehe 22 pia atakuwa hapa, atakuwa katika misa zote kuanzia misa ya kwanza hadi ya mwisho. Kwa hivyo tuanze na yeye vizuri, tumsherehekee kwa sababu ni wetu personal. Ni wetu personal. Wazazi, naomba tusikae tena hivyo. Tusikae miaka mingi hivyo bila kupata padri wetu. Wazazi wale ambao wana watoto wanaume, vijana, tafadhali tuendelee kuongea nao, tuweze kuombea mito, tusikae miaka 13 tena bila kupata padri. Nawaalika, nitafurahi sana siku hiyo. Asanteni.